Majira yako yako kwenye circles, yako kwenye mduara fulani, seko. Kuna seko fulani, nitafafanua utanielewa vizuri. Majira yako yako kwenye circles fulani za maisha yako. Kwa lazima uidentify. Kila mtu hapa ukiwa keen enough utagundua kuna season fulani either katika mwaka au katika mwezi au wakati mwingine katika wiki, kuna mambo huwa yanatokea kwenye maisha yako. Kuna watu kila inapofika birthday yao something happens. Sio kila mtu mwaka wake ni 1st January, my friend. Kuna watu mnasherehekea mwaka Januari 1, sio mwaka wako wa season. Mwaka wako inawezekana ni September 30. Sasa kama hujui utafikiri wenzako wanapoanza kusherehekea ule mwaka wao na wewe ndio mwaka wako. Ndio lazima ujue majira yako kwenye maisha yako. Na kila mtu anayo. Ukifuatilia utagundua kwamba kuna seko fulani ipo kwenye maisha yako. Kuna watu miezi waliopata promotion kazini in the same month throughout their career life. Na akifuatilia anaona. Maana yake ni nini? Ina maana ni seko ambayo Mungu anakupa ufahamu wa kweli. Unajua Yesu alilia mara chache sana kwenye Biblia. Alilia kwa Lazaro, lakini ya pili alilia siku ameenda Yerusalemu akasema, nalia kwa sababu natamani mngejua majira na nyakati ya kujiliwa kwenu. Manake moja disadvantage kubwa Yesu alikuwa anaiangalia ni watu kutokujua majira ya kujiliwa kwao. Kuna jamaa mmoja alikuwa amekaa kwenye ile pool, mnamkumbuka? Nafikiri ni Yohana sura 5. Alikuwa amekaa kwenye ile pool. Biblia inasema alikaa miaka 38. Alafu Biblia inasema kulikuwa kuna majira. Hebu sema majira. Majira ambapo malaika alikuwa anashuka anatibua maji. Yeyote anayeingia wa kwanza anaponywa. Imagine mtu amekaa miaka 38 hajaweza kujua pattern ya malaika kuja. Ni uzembe. Uzembe wali ya juu. Miaka 38 na Biblia inasema a certain season. Soma Biblia yako. Majira maalum, ina maana kama alikuwa anashuka kila mwezi au kama alikuwa anashuka kila mwaka, kulikuwa kuna majira maalum ambao malaika yule alikuwa anashuka pale. Lakini huyu jamaa miaka 38 alikuwa hajui majira yake. Kwa hiyo hakuwa na stagnation kwa sababu Mungu alikuwa hampendi. Alikuwa amedumaa kwa sababu alishindwa kuunderstand seasons za maisha yake. Sasa na wewe the same. Inawezekana una miaka 25, una miaka 30, una miaka 40, una miaka 15, whatever. Lakini kuna majira ambayo yule malaika kwa mfano huo huwa anakuja kwenye maisha yako na kutibua vitu fulani hivi. Ambapo akitibua hicho kitu ukianza biashara utafanikiwa. Akitibua hicho kitu ukiapply kazi unapata. Akitibua hicho kitu ukitafuta appointment unapata. Lakini akija wewe hujui. Maana lazima ukae chini utafute understanding ya season za maisha yako. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Sasa ziko aina mbili za hizi season. Aina ya kwanza ni chronological season. Nimezungumza kidogo. Chronological season ambayo ni calendar season. Ndio hiyo ambayo tunasema Januari, Februari, March. Ni muda wa kawaida kwenye maisha yetu. Ya pili ndio tunaziita divine season. Ndio Kairos sasa hiyo. Divine season. Divine season ni zile critical moments au right moment of doing something because you are assured of God's backup. Ndio Kairos moment. Divine visitation. Hapo ukifanya lazima utoboe. Kwa sababu sio wewe tena. Ni kuna divine backup ambayo inakuongoza na kukusababisha ufanye kile unachokifanya. Sasa chronological is not a big deal kwa sababu hiyo kila mtu anaweza karide. Hiyo ni natural calendar ambayo kila mtu anajua Disemba ni mwisho wa mwaka. Sio kama unafahamu kuna nchi hapa hazisherekei duniani mwisho wa mwaka Disemba, si ndio? Wachina wana mwaka wao, Uarabuni na mwaka. Sasa wewe tukikupeleka Uarabuni utasherehekea lini? Au tukikupeleka China utasherehekea lini? Kwa sababu kama unasherehekea calendar tu itabadilika. Ina maana lazima nijue divine calendar ya kimungu ya maisha yangu. Nitakupa mifano michache. Mfano wa kwanza, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 16. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 16. Wafalme wa Pili sura ya 16. Akasema, panapo wakati huu mwakani.
Utamkumbatia mwana. Akasema, la bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Kuna kitu nataka nikufikirishe. Panapo wakati huu mwakani utapata mtoto, utapata mwana. Alright? Mimba ni ya miezi 9. Si ndio? Kwa nikimsikia Mungu amesema panapo mwezi wa 8 mwakani nitapata mtoto, lazima nijue mimba yangu nitaipata lini. Maanake issue sio kusema Bwana ameniambia nitakuwa na mtoto. No, issue ni kutega vizuri ili miezi 9 ikamilike ndani ya mwezi wa 8. Kwa sababu nikichelewa hivyo maana yake halitatimia hilo neno. Kwa kazi ya divine visitation ni kukusaidia kujua how do you prepare kwenye eneo unaloelekea. Kwa Mungu anaweza akakwambia miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, wewe utakuwa rais wa nchi. Wewe utakuwa bilionea namba 1 nchi. Iko sio kitu cha maana sana. Kitu cha maana sana, narudishaje huu wakati nyuma, nijue nifanye nini leo ili baada ya miaka 10 niwe vile Mungu alivyosema. Hiyo ndo kazi ya season. Maana kama wewe hujui hiyo season, utaishi kama watu wengine. After the moment inafika unasema mbona Mungu hajakamilisha? Mungu akishasema maana yake anakuambia una wajibu pia wa kufanya. Mfano wa pili nikupe pale. Angalia Yohana 2 mstari wa 4. Yohana 2 mstari wa 4, habari ya Yesu hapa. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Kwa kumbe issue sio kwamba kila alipokuwa na upako wa kufanya muujiza alikuwa anaweza kufanya muujiza anyhow. Kumbe muujiza nao ulikuwa umefungwa kwenye season. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwa na miracle ya kukufanyia. Haitokei any time. Inatokea kwa hiyo kuelewa season. Na ndio maana pale baada pale Mary akamwambia chochote atakachowaambia muda wake yeye atakapowaambia fanyeni. Kwa sababu siri haiko kwenye kumpressurize. Siri iko kwenye yeye. Ina maana hapo Yesu alikuwa anatafuta network. Anacheki namna akisoma network namna. Mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Mbinguni bado maji hayajabadilika kuwa divai. Tusubirie mpaka muda utakapofika ndio maji nayo yabadilike. Akamwambia mama, tulia. Ni mama yangu na kuheshimu, lakini usinipelekeshe. Kwa sababu hapa sio swala la mama na mtoto. Hapa ni swala la mimi kupata frequency za mbinguni zinasemaje. Kwa maana yake ni nini? Kumbe issue sio nani anakuambia unaweza kufanya. Listen to me. Haufanikiwi kwa sababu unafanya unachoweza. Unafanikiwa kwa sababu unafanya ulichotumwa. Wanaoweza ni wengi sana, ila waliotumwa ni wachache. Mafanikio yako yako kwenye Mungu kukutuma. Ndio anasema ni nani anayesema neno na likakamilika isipokuwa Bwana ameliamuru? Maana kama hajaliamuru, it doesn't matter utafanya kwa namna gani, haliwezi kukamilika. Sema amen kama unanielewa pale. Kwa hiyo ukifanya kitu sahihi kwa muda usio sahihi, kinageuka kutokuwa kitu sahihi.